Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Kama ilivyoainishwa katika hotuba ya ufunguzi, semina hii ililenga kutoa mafunzo maalum kwenu ninyi watendaji katika nyadhifa zenu mlizoteuliwa na tume. Hivyo mnapaswa kutambua uzito na umuhimu wa zoezi hili la kitaifa na kwamba baada ya ninyi kufundishwa na kuelekezwa ipasavyo katika semina hii, elimu na ujuzi mlioupata vitawasaidia kutekeleza kwa nadharia na vitendo yale yote ambayo mmefundishwa. Kama mlivyofahamishwa awali, mnatakiwa kutoa mafunzo ya nadharia na vitendo kwa maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata. Aidha, mnapaswa kutekeleza majukumu mliopewa kwa kuzingatia sheria, kanuni, maelekezo na miongozo iliyotolewa na tume. Najua wengine kati yenu mmeshapitia zoezi hili, lakini angalia mliopewa kwa mara hii, kwa sababu mnajua pia kumekuwa na mabadiliko ya sheria, kumekuwa na mabadiliko ya taratibu nyingine kulingana na mabadiliko hayo. Kwa hiyo zingatia, tusitumie uzoefu. Ninapenda kutoa wito kwenu ninyi nyote kuendelea kutumia muda wenu wa ziada kusoma na kupitia maelekezo yote mliopewa ili kuongeza uelewa zaidi kuhusu wajibu na majukumu yenu katika zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ikumbukwe kwamba maelezo yote na maelekezo mliopewa ni zana za kuwawezesha kutekeleza kwa ufanisi majukumu yenu. Hivyo mnatakiwa kuyafahamu vizuri na kuyafuata ili kutekeleza zoezi hili kwa ufanisi na mafanikio.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yamekuwa ni muhimu sana kwa washiriki, na washiriki wote hawa wameweza kuelewa mada hizi zote na wamefanya kwa vitendo na wameshiriki katika majadiliano mbalimbali ili kujenga uelewa wa pamoja. Jamani, tujipigie makofi. Na ninaahidi Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuondoka hapa tutaenda kufanya kazi yetu ipasavyo na kwa weledi mkubwa, kwani kila mmoja wetu amejengewa uwezo, na nina imani zoezi katika mkoa wetu wa Mwanza litaenda vizuri sana, kwa maana kila mwanasemina aliyoko hapa ameelewa mafunzo haya yote kwa mada zote zilizowasilishwa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.